Kuufunga uchawi wa baharini kwenye mabano, mtoni na ziwani. Je, umewahi kujiuliza kwa nini watu wengi huota ndoto wakiwa mtoni au baharini au ziwani? Kiulizo. Kwa nini mapepo mengi husema tulimuingia wakati akitoka mtoni au baharini kuogelea au kuchota maji kisimani? Kiulizo. Kati ya nchi kavu na baharini nini kilitangulia? Kiulizo. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 9 na wa 10. Fungua semi. Mungu akasema mkato, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 9 hadi wa 10. Fungua semi. Mungu akasema mkato, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja mkato, ili pakavu paonekane nukta mkato. Ikawa hivyo nukta. Mungu akapaita pale pakavu nchi nukta mkato, na makusanyiko ya maji akayaita bahari nukta mkato. Mungu akaona ya kuwa ni vyema nukta funga semi. Inaonyesha kwamba maji yalikuwepo kabla ya nchi kavu mkato. Pia ukitazama ramani ya dunia, zaidi ya 70% ni maji ya bahari nukta. Kuna utawala mkubwa sana katika maji nukta. Mungu anapomuumba mwanadamu anampa maagizo maalum ya kutawala viumbe wa baharini nukta. Na mwili wako ni maji 80% mkato. Hivyo kuna urahisi sana hizi roho za majini kukumiliki nukta. Hawapendi mahali pasipo na maji. Kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 43 hadi 45 nukta. Samaki wa baharini ni ulimwengu wa kiroho uliopo chini ya maji. Wengi mmeshauona katika ndoto. Kuna majumba na viumbe wa aina nyingi nukta. Kuna utajiri mwingi pia umefichwa baharini mkato, kwenye mito na maziwa nukta. Mbona Farao anaota ndoto ng'ombe wanatoka mtoni? Kiulizo.
Hapo.
Amen.
Kuna uchawi, uganga, ulozi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ili ufanikishe, lazima maji yahusike.
Amina. Lazima.
Kwa hiyo kuna uchawi umefungamanishwa na maji, ili kuharibu maisha ya watu, ili kuharibu kazi za watu, ili kuharibu biashara za watu.
Ndio. Ndio. Amina. Amina.
Kwa sababu huo uchawi umefungamanishwa na maji.
Amina. Ndio. Oh.
Sema tena amina. Na ili mwanadamu afunguliwe, kama maji hayatahusishwa, hawezi kufunguliwa Kanuni za rohoni unapita hapo hapo.
Amina. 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 Kabisa. Oh. Ndio.
Wakati Mungu anaumba, Roho wa Mungu alikuwa anatembea juu ya maji.
Amina.
Dunia ikaribika.
Amina.
Anaporudi kufanya restoration, Roho wa Mungu akashuka juu ya maji.
Amina. Amina.
Swali ujiulize, kuna uhusiano gani hapa kwenye maji?
Ndio. Oh Jesus.
Anasema maji 80%.
Amina.
80% ya ulimwengu ni maji.
Amina. Ndio. Kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Kwenye mwili wa mwanadamu ni maji.
Ndio. Maji.
Maji yanahusisha kifungo cha uchawi kifungo cha uganga na huo ulozi kwenye maisha yako, kwenye miradi, sababu maji yalihusika.
Ndio. Kabisa. Kabisa. Ndio. Amina. Amina.
Na kinachokufungua ni maji, itafunguliwa.
Amina. Amina.
Itamuriwa leo.
Ndio.
Vifungo vya majini vitakutapika.
Amina. Kabisa.
Sema tena amina kutosha.
Amina.
Unaweza usielewe habari ya maji.
Kabisa.
Unaweza usielewe habari ya maji.
Kabisa.
Rudi kidogo kwenye ubatizo.
Yes.
Unasema ubatizo wa kikombe, maana yake umeogeshwa.
Ndio. Ndio.
Tumeogeshwa mangapi?
Oh
Haya ni maji yalihusika kuloga maisha yako.
Amina.
Huo ni ulozi tayari.
Ndio.
Sema amina kutosha.
Amina.
Kwenye ukoo huko.
Yes.
Kwenye ukoo.
Yes.
Unaota huko kijijini kwenu.
Ndio.
Makazi yako ni Dar es Salaam.
Ndio.
Unaota huko nyumbani.
Ndio.
Kilimanjaro.
Ndio.
Mara umepeleka Mwanza.
Ndio.
Mara umepeleka Tandahimba.
Ndio.
Maji ya ukoo yanayokuita.
Maji. Amina.
Maji ya ukoo yanakuita.
Maji. Kabisa.
Unalala usiku.
Ndio.
Ndoto zako huko baharini.
Oh. Oh.
Ndoto za baharini.
Ndoto.
Ndoto za ziwani.
Ndoto.
Ndoto za visimani.
Ndoto.
Ndoto za bwawani.
Ndoto.
Leo zinakwisha.
Oh.
Leo zinakwisha.
Kabisa.
Leo zinakwisha.
Kabisa.
Hiyo agano iliyofungamanishwa na hayo maji yanayopiga maisha yako leo yanavunjika.
Ndio. Ndio. Amina. Amina. Kabisa.
Kuna wakati unamwombea mtu.
Amina.
Unamwombea mtu.
Amina.
Pepo linasema tumeweka agano.
Ndio. Ndio.
Agano hili akifunguliwa huyu, sisi tufe.
Oh. Yes. Kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Wameweka agano ngumu.
Ndio.
Ili wewe ukifunguliwa, wao wafe.
Amina. Kabisa.
Kubali leo.
Ndio.
Kuna ufungulifu kwako.
Oh Jesus.
Na wache wafe.
Oh Jesus.
Wache wafe.
Oh Jesus.
Walioweka agano ya mauti.
Ndio. Ndio.
Wanaokupeleka usiku wa manane kwenye kina kirefu cha maji.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wache wafe leo.
Kabisa.
Wache wafe.
Kabisa.
Wache wafe.
Kabisa.
Watesi wako.
Ndio.
Wache wafe.
Kabisa.
Wache wafe.
Kabisa.
Mwezi wa 8.
Ndio.
Agano la maji linavunjika.
Ndio. Ndio. Amina.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 41 mstari wa kwanza hadi wa 3 nukta. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28. Fungua semi. Mungu akawabarikia mkato. Mungu akawaambia mkato, zaeni mkaongezeke mkato, mkaijaze nchi na kuitiisha nukta mkato, mkatawale samaki wa baharini mkato, na ndege wa angani mkato, na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi nukta. Funga semi. Roho za majini hufanya kazi wakati watu wanafanya dhambi ya ngono, na huja kama majini mahaba kufunga ndoa na wanadamu nukta. Hupigana na watu binafsi mkato, familia mkato, serikali na hata mabara nukta. Unakutana na mtu kumbe ni jini. Baada ya hapo ni mateso nukta. Katika tamaduni nyingi za ulimwengu kuna ibada ya mababu ya miungu ya baharini nukta. Hufanya wanaukoo kuuzwa katika huo ufalme nukta. Huu ndio unaoitwa utumwa wa pamoja, ambapo washiriki wa familia fulani hupata matatizo na vifungo sawa kwenye mabano kama magonjwa mkato, vifo vya mapema mkato, roho za ushoga na usagaji mkato, umaskini mkubwa sana na kuchukiana wao kwa wao nukta. Watoto wanapozaliwa wanaoshwa na maji ya mto fulani kama ibada, kumbe unakabidhiwa kwa miungu ya baharini mkato, mtoni nukta. Kitabu cha Kutoka sura ya 34 mstari wa 7. Fungua semi. Mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu mkato, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi nukta mkato, wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe nukta mkato, mwenye kuwapatiliza watoto uovu wa baba zao mkato, na wana wa wana wao pia mkato, hata kizazi cha tatu na cha nne nukta. Funga semi.
Anasema dhambi inayoharibu kufungua malango ili watu hawa waingizwe kwenye agano ni ngono.
Ndio. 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 Kabisa.
Sema amina.
Amina.
Viumbe wanatoka majini, viumbe wanatoka kwenye ziwa, viumbe wanatoka kwenye mito, viumbe wanatoka kwenye visima, kwenye mabwawa, ili kuja kufanya Ufanya shirika, shirika la agano ya ndoa na wanadamu.
Amina. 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 Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Mwanadamu anaolewa na kiumbe, yuko kwenye ndoa.
Ndio. Yes. Yes.
Huyu aliyeolewa yuko ndani ya ndoa.
Ndio. Kabisa.
Sasa huyu kiumbe aliyemwoa kwa siri anazuia, anazuia, anazuia kizazi, hakuna kuzaa.
Yes. Yes. Ndio. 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 Yes. Kabisa.
Lakini ukilala usiku unaota unanyonyesha.
Amina. Unaota.
Hao watoto unaonyonyesha wanatokea wapi na wanakwenda wapi?
Ndio. Hapo sasa. Hapo sasa.
Majini yote yanakuzalisha watoto.
Ndio. Kabisa.
Hawa watoto watanyongwa leo.
Kabisa.
Dhambi ni kiini, na dhambi hii imetajwa hapa ni ile ile iliyoharibu bustani ya Edeni, iliyomharibu Adamu na Hawa, ikawatoa kwenye uso wa Bwana.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Amina. Ndio.
Ndio hiyo hiyo wanaoiongelea hapa, ya kwamba dhambi hii ndio imefanya leo kanisa limepoa, kanisa limepoa.
Ikawatoa. Ndio. Amina. Ndio. Kabisa. Yes. Yes.
Utukufu wa kimungu ndani ya wanadamu umetoka kwa sababu ya dhambi, dhambi ya zinaa, dhambi hii ya ngono iliyotajwa hapa imeharibu dunia, imeharibu makanisa.
Ndio. Amina. Umetoka. Amina. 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 Ndio. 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 Kabisa. Kabisa.
Adamu aliambiwa na Mungu, ukila matunda haya hakika utakufa.
Amina. Amina. Ndio.
Na Adamu alikula, lakini hakufa kimwili.
Alikula.
God spirit ika left, Roho wa Mungu akatoka ndani ya Adamu, akafa rohoni, akawa mufu katika roho.
Ndio. Kabisa. Ndio. Akatoka. Ndio. Amina. Amina.
Masikio yamekufa, macho yamepofuka, akawa ni mufu, akawa mufu, akawa marehemu.
Oh. Kabisa. Oh. Kabisa. Akawa. Akawa. Ndio.
Hii ni onyo juu ya kanisa.
Ndio. Amina.
Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari wa 15, Biblia inasema mtakapoona chukizo la uharibifu limesimama patakatifu, asomaye na afahamu.
Yes. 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 Inasema. Amina. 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 Ndio. Amina.
Sema tena amina kutosha.
Amina.
Sema tena amina kutosha.
Amina.
Hawa waliotaja hapa, hakuna rika, hakuna rika.
Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Watoto, mabinti wa kiume, wa kike, wa baba, wa kina mama.
Yes. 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 Yes.
Ulimwengu umekuwa ulevi, dunia inahangaika, mambo ya leo yanashangaza.
Ndio. Oh. Ndio. Oh. Ndio. Oh. Kabisa.
Kwenye andiko hili Mungu aliachilia baraka ya kutawala juu ya maji,
Yes. Amina. Amina.
kutawala samaki na viumbe vyote, ikiwemo majini, ikiwemo mapepo, ikiwemo mashetani.
Amina. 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 Amina.
Una mamlaka ya kuamrisha nayo yakakutii, lakini ule utukufu uliondoka kwa sababu ya dhambi.
Amina. Ndio. Kabisa. Ndio. Unaondoka. Ndio.
Dhambi, dhambi, dhambi imeharibu patakatifu pa Bwana.
Amina. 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 Kabisa. Amina.
Sema amina.
Amina.
Somo hili ni kwa ajili ya kutengeneza wateule wa Bwana, kutengeneza wateule wa Bwana.
Ndio. Amina. Amina. Ndio. Ndio.
Linapopenya, linapopita, ili somo la kimitume, injili ya kimitume ni panga, inakata kote kote.
Amina. Amina. Oh. Amina. Kabisa. Inakata.
Patakatifu zinaa imeingia.
Amina.
Master kwaya anaimbisha kwenye ibada, wewe na wewe na wewe na wewe, kesho kwangu.
Yes. Amina. Ndio. Yes.
Uzinzi.
Ndio. Ndio.
Wewe na wewe na wewe, kesho kwangu.
Ndio. Ndio.
Master kwaya anaimbisha, anafanya mikono hivi, anarudia, wewe na wewe, kesho kwangu.
Yes. Ndio. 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 Oh. Oh. Kwangu.
Lewiathani mkato, nyoka mwenye kuzongazonga. Shetani alipotupwa alijificha baharini, ndipo anapata nguvu yake. Nukta. Kila anapokuja kukutembelea ujue anatokea kwenye mazingira ya maji. Nukta. Kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 12, fungua semi. Kwa hiyo shangilieni, mkato, enyi mbingu, mkato, nanyi mkaao humo, nukta. Ole wa nchi na bahari, mshangao, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, mkato, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu, nukta, funga semi. Ni utawala ambao huwa unang'ang'ania sana mtu bila kukuachia kwa urahisi nukta. Huu utawala unatumia viumbe wa kwenye maji kama vile kiboko mkato, chura mkato, samaki wa ajabu ajabu, nusu mtu nusu nyoka au samaki nukta. Unaota mamba anakufuata au majoka mengi nukta. Wengine wanaota wanafanya mapenzi na viumbe hivi nukta. Kitabu cha Isaya sura ya 27 mstari wa kwanza, fungua semi. Katika siku hiyo Bwana mkato kwa upanga wake ulio mkali mkato, ulio mkubwa mkato, ulio na nguvu mkato, atamwadhibu Lewiathani mkato, nyoka yule mwepesi mkato, na Lewiathani mkato, nyoka yule mwenye kuzongazonga nukta mkato, naye atamuua yule joka aliye baharini nukta funga semi. Uchawi wa baharini unawakilishwa na huyu Lewiathani. Hii ni roho kamili yenye mamlaka ya kusumbua watu nukta. Mabinti wengi sana huota ndoto kupelekwa baharini na kushuhudia kinachoendelea nukta. Anaitwa nyoka mwenye kuzongazonga kwa kuwa ni ngumu sana kujitoa kwenye kifungo cha uchawi huu nukta. Sasa hivi uchawi unasambazwa na vijana wa ufukweni, kwenye mabano beach boys. Mke wako anaenda kuogelea, kumbe anapenda kupapaswa na hawa vijana nukta. Watu wenye uraibu wa madawa ya kulevya mkato, ngono mkato, pombe na ukahaba huwa wamefungwa na hii roho nukta. Ukiwauliza watakwambia huwa wanapelekwa baharini nukta. Wengine hawajijui, lakini leo tunaiweka wazi kwenye mabano kuufunua uchi wake nukta.
Hapo. Nyoka yule yule
Ndio.
yule yule aliyesambaratisha bustani ya Edeni ndio huyu huyu anayesimama leo ili kulivuruga kanisa, ili kuharibu vijana, ili kuharibu mabinti.
Ndio. Amina. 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 Amina.
Ndani ya vijana akaweka ushoga, ndani ya vijana akaweka ulevi, ndani ya vijana akaweka uzinzi, akachukua kila aina ya takataka akaweka, anawekeza kwenye vijana.
Ndio. Amina. Ndio. Amina. Ndio. Amina. Akachukua, akaweka. Ndio. Ndio.
Ina maana kama vijana wanaharibikia 100%, ina maana kesho hakuna kanisa.
Yes. Kabisa.
Kama litakuwepo kanisa, ni kanisa lisilokuwa na Mungu wa kweli.
Ndio. Amina.
Ushoga, vijana wanaoana.
Ndio. Ndio.
Sasa ujiulize swali, nani anaenda maternity? Nani anabeba mimba na kwenda kujifungua kama vijana, kijana na kijana wanaoana? Hili ni chukizo lililonenwa na Nabii Danieli, limesimama patakatifu.
Ndio. Oh Jesus. Limesimama.
Joka amezongazonga.
Yes. Ndio.
Unajua kitu kilichokuzonga hakiwezi kuachia nafasi.
Yes. Kabisa.
Kijana akitaka tokea huku, akitaka kukimbia uzinzi, anakutana na viroba.
Yes. Yes. Ndio.
Akikimbia viroba, anakutana na uzinzi.
Yes. Ndio.
Akikimbia uzinzi, anakutana na mambo ya ajabu ajabu huko.
Yes. Kabisa.
Ulimwengu, vijana mateka, vijana kwenye mateka.
Yes. Yes. Yes.
Hebu msomaji nisomee kitabu kimoja hapo cha Isaya. Kitabu cha Isaya sura 24 mstari wa 19 na 20, tusome.
Kitabu cha Isaya sura ya 24 mstari wa 19 na wa 20.
Ndiyo.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amina.
Dunia kuvunjika, mkato, inavunjika sana, mkato. Dunia kupasuka, nukta, imepasuka sana, nukta. Dunia kutikisika, mkato, imetikisika sana, mkato. Mstari wa 20. Dunia inalewalewa kama mlevi, Mkato, nayo inawayawaya kama machela. Mkato, na mzigo wa zabibu zake utaielemea. Mkato, nayo itaanguka. Mkato, wala haitainuka tena. Nukta.
Watu wenye uraibu wa madawa ya kulevya, mkato, ngono, mkato, pombe na ukahaba huwa wamefungwa na hii roho, nukta. Ukiuliza watakwambia huwa wanapelekwa baharini, nukta. Wengine hawajijui, lakini leo tunaiweka wazi kwenye mabano kuufunua uchi wake, nukta. Kitabu cha Nahumu sura ya 3 mstari wa 4 hadi wa 8. Fungua semi. Kwa sababu ya wingi wa ukahaba wa yule kahaba mzuri, mkato, yule bibi wa mambo ya uchawi, mkato, auzae mataifa kwa ukahaba wake, mkato, na jamaa za watu kwa uchawi wake, nukta. Tazama, mkato, mimi ni juu yako, mkato, asema Bwana wa majeshi, nukta mkato, nami nitafunua marinda yako mbele ya uso wako, nukta mkato, nami nitawaonyesha mataifa uchi wako, mkato, na falme aibu yako, nukta. Nami nitatupa uchafu uchukizao juu yako, mkato, kukufanya uwe mchafu, mkato, nami nitakufanya kuwa kitu cha kutazamwa kwa dharau, nukta. Hata itakuwa, mkato, wote wakutazamao watakukimbia, mkato, wakisema, mkato, Ninawi umeharibika, nukta mkato, ni nani atakayekuhurumia? Kiulizo. Nikutafutie wapi wafariji? Kiulizo. Je, mshangao, wewe umwema kuliko No Anoni, mkato, uliowekwa kati ya mito, uliozungukwa na maji, nukta mkato, ambao boma lake lilikuwa bahari, mkato, na bahari ilikuwa ukuta wake, nukta. Kushi na Misri walikuwa nguvu zake, mkato, nazo zilikuwa hazina mpaka, nukta mkato. Putu na Walibia walikuwa wasaidizi wake, nukta fungasemi. Uchawi huu una kazi ya kuharibu biashara za watu, mkato, kampuni kubwa au hata mataifa, nukta. Vipawa vya watumishi wanapoa na kujiingiza kwenye ukahaba wa kulala na waumini wao, nukta. Wanakula kondoo wanono, mshangao. Tuwe makini sana. Kitabu cha Ufunuo sura ya 17 mstari wa kwanza hadi wa pili. Fungua semi. Akaja mmoja wa wale malaika saba, mkato, wenye vile vitasa saba, mkato, akanena nami akisema, mkato, njoo huku, mkato, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, nukta mkato, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, mkato, nao wakaao katika nchi wamelevywa kwa mvinyo ya uasherati wake, nukta fungasemi. Huyu kahaba mkuu aketie kwenye maji mengi ndiye chanzo cha ndoto yako. Unaota unakunywa bia au konyagi au pombe ya kienyeji, nukta. Anapenda matambiko ya kando kando ya mito au baharini. Kumbe wazee wa ukoo wanalala baharini, nukta. Unaota mwanamke mzuri anaogelea baharini au amekaa, mkato. Ni ishara kwamba upo kifungoni na hii roho, nukta. Amen.
Amina.
Kitabu cha Ezekieli sura ya 26 mstari wa 17. Fungua semi. Nao watakufanyia maombolezo, mkato, na kukuambia, mkato, imekuwaje wewe kuharibika, mkato, wewe uliyekaliwa na wanamaji, mkato, Mji wenye sifa mkato, uliyekuwa na nguvu katika bahari mkato, mji huo na hao waliokaa ndani yake mkato, waliowatia hofu wote waliokaa ndani yake. Mshangao fungasemi nukta. Ni kufungia kabisa uchawi wa baharini kwa kutumia mamlaka ya Jesus Only kuweka mipaka nukta. Kitabu cha Ayubu sura ya 38 mstari wa 8. Fungua semi. Au ni nani aliyeifunga bahari kwa milango mkato, hapo ilipofurika kana kwamba imetoka tumboni nukta. Nilipolifanya wingu kuwa vazi lake mkato, na giza zito kuwa nguo ya kuifungia mkato, nikaiagiza amri yangu nukta mkato, nikaiweka makomeo na milango mkato, nikasema mkato, utafika mpaka hapa mkato, lakini hutapita mkato, na hapa mawimbi yako yanyetayo yatazuiliwa. Kiulizo fungasemi. Leo tunaifunga milango ya bahari na uchawi wote unaotoka kwenye mito mkato, ziwani mkato, sehemu za kuogelea mkato, roho za ulevi wa kupitiliza mkato, visima vya ukoo vyote vifunikwe nukta. Amina.
Amina.